Dabi ya 94, uwanja ni wa Kasarani. Popote pale ulipo ukiwa Kisumu, popote pale ulipo ukiwa maeneo ya Kakamega, magharibi mwa Kenya. Je, unawakumbuka hao wengine watano kina nani? Tulia, utakuwa unafahamu.
Ni sifa ambazo utakuwa unatoka siku ya leo. Ni ndoto ya kila mchezaji ndani ya taifa la Kenya kuweza kuchezea ima Gor Mahia, ima AFC Leopards. Ni ndoto ya kila mchezaji kuweza kuvaa sare hii ya kijani na nyeupe.
Anavalia kitambaa cha unahodha ni mchezaji Cliff Nyakeya. Ukiangalia kwa upande wa kikosi AFC Leopards, utamzalisha nini kwenye Mashemeji Derby?
Anajua kusoma mchezo kuanzia dakika ya kwanza hadi 90.
Ngoma inaanza. Karibu sana mtazamaji, popote pale ulipo ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Mara nne akipiga Nairobi City Stars magoli mawili. Napigwa shuti kwa kikali. Omalla namna gani kipa, namna gani kipa anakukorea hapa.
Ni miongoni mwa wachezaji, tizama, ndiyo mambo yalivyokuwa hapa. Alijaribu kupiga kutoka mbali kule Rollins Juma, ikaanguka kwenye mguu wake Austin. Kama unavyoweza kusema kutapatapa kwa mabeki wa AFC Leopards, lakini mwisho wa siku Kesi Odhiambo anakuja kuondoa mpira ule.
Brian Yakama huyo amechukua viatu, maana alikuwa kwenye uwanja. Yupo kinara wa Azimio Mheshimiwa Raila Odinga, miongoni mwa wageni wengine ambao wapo hapa katika uwanja huu wa Kasarani.
Yuko vile vile pia alikuwa mbunge.
Wa Gor Mahia, lakini Geoffrey Ochieng Simiti pasi yake inapotea kwake Cliff Nyakeya. Nyakeya hatari kule, piga shoti hapa mchezaji mwite Boniface Munyendo. Boniface Kweyu Munyendo
Tujamaliza kuongea, Simiti Geoffrey kwa jaribu kuondoka anga kwake Cliff Nyakeya, akatafuta pa kuchezea, akajaribu kumimina cross ikashuka kwenye mguu wake Munyendo Boniface Kweyu, lakini umepaa juu tu kiasi kidogo, lakini ameupiga vizuri kabisa. Ndio
anaashiria itakuwa ndefu, anaileta lakini kichwa cha kuokoa kinafanya kazi bado. Pigwa shoti la mbali batiza Cliff Nyakeya. Oscar Odhiambo jaribio la pili, anaileta nzuri sasa kule, kichwa kinapigwa huko, lakini alikuwa anajaribu kufanya kitu ambacho alishakiwahi kukifanya Jacques Tuyisenge, lakini mambo yanakataa,
mambo yanakataa. Ilikuwa imemiminwa nzuri sana na Austin, lakini kwa
hakulete natija ya Kamanik. Victor kipa anapangua. Victor Otieno anamuuliza Kevin Omondi. Kevin Omondi anajitangaza mchezoni.
alijaribu kuondoa Kennedy Onyango kushuka kwa mguu wake vizuri kabisa. Huyu Victor Otieno almaarufu Aguero akapiga fataki, lakini Omondi Kevin,
Sasa ni mali yake Austin kwake Benson Omalla. Omalla! Benson Omalla! Mwezi wa tano nilikosa penalti, anasema. Pasi nzuri kutoka kwake Austin Odhiambo. Benson Omalla, goli la tano la msimu, anaufanya uwanja wa Kasarani rangi ni ya kijani kibichi, nyeupe kwa mbali, amini usiamini. Dakika 22 ya mchezo, AFC Leopards 0, Gor Mahia goli 1.
maelewano mazuri kabisa kati yake na kiungo Austin Odhiambo. Tizama mpira ulishuka kwake Austin Odhiambo, kageuka akamtizama anavyokimbia. Vincent Maiga anashindwa. Levis Opio amejaribu kuja kumkaba au kuweza kunaro ile post, lakini Benson Ochieng Omalla alijua kazi yake ni moja. Adui mkubwa kweli kweli huyu wa walinda lango na mabeki, anawatanguliza Gor Mahia. Kevin Omondi anawambia hii ndio bendera, this is the flag, ambao wanaweza wakatengenezea zile nafasi
Ya kama anapiga namna gani, goalkeeper anafanya masara huku. Kevin Omondi, angalia hapa
hata kugusa, lakini toka timing kidogo Kevin Omondi na akateguka unavyoangalia kwenye kisengere nyuma kile, lakini anaambia wachezaji wake hiyo ni yangu, nisameni.
Vincent Mahiga. Mahiga Vincent nyanyua, goalkeeper atoka kwenye mayai yake namna gani hapa Kevin Omondi. Geoffrey Ochieng Simiti aongee naye aweze kumtuliza shinikizo la dabi.
Alitafuta Mahiga akageresha kama anapiga pass, kisha kamina cross kutafuta Hama. Kevin Omondi mikono yake inakosa gundi. Mara ya pili anaushika mpira na uacha.
Miheso anawekwa chini, Dickens Mimiza sema ngoma ichezwe. Anawekwa chini sasa hapa Mugisha. Hii itakuwa ni kadi ya kwanza ya mchezo na moja kwa moja itakuwa inamwendea mchezaji huyo.
Ni ikabu ambayo alilazimika kuweza kuifanya baada ya kupoteza mpira Clifton Miheso. Alijua iwapo angelimwacha aende Mugisha ingelikuwa balaa.
Akakubali tu kuweza kuchukua njano Casey Odhiambo.
Wachezaji saba kwenye kijisanduku kwa upande wa AFC Leopards. Miheso kichwa kinafanya kazi. Napigwa ile, kipa anakufa nao Levi Sopio. Na wakati huo mwamuzi wa katikati ya uwanja Dickens Mimisa, sauti ya kipenga cha kwake inasikika. Yupo hapa na ukimuona basi fahamu kwamba hayupo kwa mbali. Engin Firat. Dickens Mimisa anawaambia AFC Leopards, mtake msitake, mtaanza ngoma kwa mara ya pili. Nyakea. Nyakea piga Yakama anaukosa mpira.
Gani?
Brian Yakama mfungaji wa magoli mpaka sasa hivi mawili kwa AFC Leopards.
Cliff Nyakeya alijaribu kuumimina ndani ukaanguka kwake Yahama. Hizi ndio nafasi kaka Zema lazima uzitumie kwa mchezo kama huu, usitarajie kupata full chance.
Lawrence Juma anakata kata kata huku Manuel Luangu bado wako na ngoma, hatari kwenye mlango wala hataki kuugusa mpira mara nyingi. Benson Omalla hataki kuugusagusa, hataki kuona, lakini anachojua yeye akiupata tu ni kuwanyanyua hawa mashabiki. Kwa mara ya pili anachukua maji anakunywa goalkeeper Levis Opio.
Ni jina litakalobaki kwenye kumbukumbu miongoni mwa wachezaji ambao wanafunga magoli mawili ndani ya debi. Tizama mashabiki wa Gor Mahia, tabasamu mithili ya kibogoyo aliyota nyama katika shamra shamra za dhifa ya nyama choma. Alikata vizuri Patrick Sibomana, Lwangu anatizama tu, ukashuka kwake Benson Ochieng Omalla, akabaki yeye na nyavu kwa mara nyingine. Levis Opio anatoka anaukosa mpira ule. Lawrence Webo ana kazi kubwa sana, lakini kazi kuntu imefanywa naye Patrick Sibomana. Alimpunguza wa kwanza, akampunguza wa pili, kisha akaandaa pasi mujaraba, pasi ya upendo kabisa.
Abbas Hamis Magongo miongoni mwa wachezaji waliofunga brace. Omalla hat-trick, Omalla goalkeeper Omalla toka nje.
Anauliza utashika moto ya miss call. Tizama, alikuwa ameondoka Kesi Odhiambo, kifua kikakaa ukidari, lakini mguu wake kushoto akamsaliti Benson Omalla. Angelikuwa ni mchezaji wa pili msimu huu kuweza kuandikisha hat-trick katika mchezo mmoja.
Jafar Owiti, Owiti piga shot lake lakini nakwenda mvage mvage.
Wameshindwa kuweza kupita katika sehemu mabeki wale wa Gor Mahia. Sasa hivi wanalazimika kuweza kupiga mipira mbali kuweza kumshtukiza Kevin Omondi ambaye kipindi cha pili kwa kweli kaka Zema hajakuwa na kazi kabisa. Ameonyesha utulivu wa hali ya juu, labda alipokuwa na mapumzikoni kule benchi la kiufundi, maswali chungu zima.
Benchi, lakini bado Boniface Kweyu Munyendo, Brian Yakama, Yakama anapigwa laza
Good call kabisa, anaonyesha Emery Bayisenge kuwa ni mpira huo nimeweza kugusa. Kaka Zema itabidi umeingia kwenye tafiti kuweza kuelewa hii neno.
na itakuwa kujua tu nani ambaye atakuwa achukua nafasi yake Austin Odhiambo.
Alikuwa amekwenda kupata huduma ya kwanza, lakini ni kama imekataa au misuli imekataa.
Na
The more unapoteza muda ndio hizo hizo dakika zitakazoongezwa.
ndio anapewa kadi ya njano kwanza hapa Austin.
Kwa hivyo haina haja. Austin Odhiambo anakula njano
Wanakumbusha mechi ya jana Tusker dhidi ya Shabana kuliongoza dakika 9 kwenye mchezo huo. Austin Odhiambo kadi ya njano. Sasa hii ndio dabi. Hii ndio dabi ambayo tunaipenda sana. Austin Odhiambo akionyesha kadi ya njano. Angalia Miheso, angalia Nyakea.
na kama chozi anamtoka.
Yaani haamini nilitoka Kenya Police kuja kudhalilika hivi ndani ya dabi. Benson Omalla. Omalla anaipenyeza kule koronje. Dickens Mimisa pima nini? Kona.
Tizama, Roger Zouma alimwandalia Benson Omalla, akamtizama anavyokimbia, akamwandalia tena Roger Zouma, akaugusa tu na kuweza kuchinjwa, lakini Wangai Bryson alichelewa kufika mchezoni. Wanataka tuta na penalty, lakini wanaambiwa la hasha, ni mkwaju wa kona, mchezo pembeni huko. Kaka sema a good call, unaweza kusema kwa lugha ya Kimombo.
Kwa mtazamo wangu ndio maamuzi sahihi ya mwamuzi Dickens Mimisa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.